Polisi wameanzisha msako mkali wa kuwasaka majambazi waliowashambulia maafisa wa polisi katika eneo la Olmoran, kaunti ya Laikipia, katika tukio lililopelekea vifo vya maafisa watatu wa polisi. Hofu na taharuki imetanda katika eneo hilo, huku wakazi wakisalia na maswali mengi kuhusu shambulizi hilo lililopelekea maafisa wengine watatu kuuguza majeraha. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na polisi, maafisa hao walikuwa katika doria walipovamiwa katika eneo la Kenya Mpya ambako kulikuwa na kizuizi barabarani. Ni baada ya shambulizi hilo ambapo gari la polisi lilipotumwa kuwanusuru waliojeruhiwa, ambapo lilipinduka na kusababisha vifo vya afisa wengine wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Kulingana na polisi, kati ya maafisa sita wa polisi waliojeruhiwa, wawili wanauguza majeraha ya risasi, huku majeruhi wengine wanne kutokana na ajali iliyohusisha gari hilo la polisi. Hivyo majeruhi hao walihamishwa na timu ya doria katika kambi ya mashirika mbalimbali ya Ngoisusu, ambapo walipewa huduma ya kwanza na kusafirishwa Nanyuki, ambapo waliunganishwa na ndege ya Amref kwenda Nairobi kwa ajili ya matibabu. Nyabero Vina, Runinga ya Ebru.